Wataalamu wa mambo ya udaku mtandaoni leo hii wangesema kwamba mapya yameibuka. Leo hii kuna tukio kubwa kabisa ambalo limeweza kupata kutokea moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, na hili tukio linamhusu Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Imepita muda mrefu sana hatujasikia skendo pamoja na issue yoyote ambayo inaendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Hawa wote wana watoto wa Diamond Platnumz. Zari alibahatika kupata watoto wawili, lakini pia Hamisa Mobetto alibahatika kupata mtoto mmoja wa Diamond Platnumz. Lakini Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady ni kati ya wanawake wa Diamond Platnumz ambao mara nyingi sana Watanzania wengi wamekuwa wakiwashindanisha, na hiyo ilipelekea mpaka Zari pamoja na Hamisa Mobetto kuweza kuwa na ugomvi mkubwa sana. 2018 Zari pamoja na Hamisa walikuwa wanarushiana maneno tofauti tofauti moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Lakini mwaka jana wote, mwaka 2019, Zari wala Hamisa Mobetto hatujaona mmoja akimchokoza mwenzake, na mara ya mwisho kabisa ilionekana kama Zari anajirudisha kwa Hamisa Mobetto. Of course kuna ishu mbalimbali ambazo zilikuwa zinamtokea Hamisa Mobetto. Ishu ya kwanza ile ishu ambayo Hamisa alisingiziwa kwamba yeye ni mchawi, na moja kwa moja Zari the Boss Lady alimpa pole Hamisa Mobetto, akampa pole akasema kwamba avumilie na maneno yote ambayo yanaendelea mtandaoni, awe na moyo wa kishupavu zaidi. Hayo ni maneno ya Zari the Boss Lady akimpa pole Hamisa Mobetto mwaka 2018. Hivyo basi watu wengi sana tukahisi kwamba huenda mpaka sasa hivi kutakuwa hakuna bifu tena ambalo linaendelea kati ya Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady. Na kiukweli kabisa sasa hivi Zari 2020 alisema kwamba ni mwaka ambao atajitoa kabisa katika skendo mbalimbali ambazo zinaendelea mtandaoni, na kiukweli kabisa tumeona ukuaji wa Zari. Hajafanya tukio lolote ambalo kiukweli limeshangaza watu kwa muda mrefu. Lakini leo hii kuna taarifa kubwa kabisa ambayo imepata kusambaa kuhusiana na Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady. Ukitaka kujua ni nini, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa habari hii. Mtangazaji wako naitwa HD Hansi David, na kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Siku ya jana, siku ya Jumamosi jioni, moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya mwanadada Hamisa Mobetto aliamua kuposti video moja ambayo ilimuonesha yupo kitandani, na hiyo video Hamisa Mobetto alikuwa anaelezea zawadi ambazo amezipokea kutoka Nigeria, na alisema kwamba amezipenda kwa sababu zinafanya ngozi yake iweze kuwa vizuri kabisa. Na hiyo video ya moja kwa moja Hamisa Mobetto alipata kuiposti mpaka Instagram, na watu mbalimbali wakaanza kumsifia Hamisa Mobetto jinsi alivyo mrembo, lakini pia wakaanza kumsifia Hamisa Mobetto namna ambavyo anaonekana anaongea Kiingereza kizuri kabisa. Hiyo ni video, isikilize kwa makini kabisa, na baadaye nakuletea kitu ambacho kimetokea sasa baada ya hiyo video ya Hamisa Mobetto.
Hi guys, so I got my stuff today from my good friend Suzanne Chanel Beauty, all the way from Nigeria, and I cannot wait to see what's inside and start using my products, my beautiful, superb products. So I have Make Me Flawless oil. Oh my gosh, this is definitely going to be one of the best. I think this is definitely one of my favorites. And ooh, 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 nice, feels good. And I got here Sea Salt Glow Scrub. I think this is a scrub for my body. And this is Papaya Whitening Clear Complexion. This is a special cream I'm gonna kufanya kama watoto mamix, my half cast and stuff. So I'm super excited.
Sasa baada ya Hamisa Mobetto kuiposti hiyo video moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, kuna watu mbalimbali wakaanza kugundua kwamba kuna kitu ambacho kimetokea katika hiyo video. Jambo la kwanza kabisa, watu wakaanza kumwongelea Hamisa Mobetto kwamba sasa hivi anafosi kuwa kama Zari the Boss Lady. Kwanza kabisa anaongea Kiingereza kama Zari the Boss Lady ambavyo anaongea Kiingereza, lakini hiyo haikugusa watu mbalimbali. Kitu ambacho kiligusa watu wengi ni kuhusiana na kile Kitanda ambacho Hamisa Mobetto anacho. Kile kitanda ambacho Hamisa Mobetto ameonekana nacho kupitia hiyo video ni kitanda ambacho Zari the Boss Lady na yeye anacho kitanda kama hicho hicho. Kuna picha mbalimbali ambazo tumeziona, kuna video mbalimbali ambazo tumeziona. Zari the Boss Lady anarekodi kupitia kitanda hicho hicho. Hivyo basi vitanda vya Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady vyote vinafanana. Sasa baada ya hiyo kitu kugundulika moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, Juma Lokole akaposti hizo picha na akasema kwa nini vitanda mbona kama vinaelekeana hivi? Lakini kuna watu mbalimbali wakaanza kutiririka maoni yao kuhusiana na vitanda vya Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady kufanana au kuelekeana. Baada ya Zari the Boss Lady kujengewa nyumba South Africa pamoja na Diamond Platnumz, vitu vyote vya ndani vilinunuliwa na Diamond Platnumz. Hivyo basi inasemekana hata Hamisa Mobetto anapata vitu vingi sana mpaka sasa hivi kupitia kwa Diamond Platnumz. Mwaka 2019 ilisemekana kwamba Diamond Platnumz anamlipia Hamisa Mobetto nyumba kodi ya shilingi 1,200,000 kwa mwezi, lakini hiyo haitoshi. Sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz vitu vyote vya ndani vya Hamisa Mobetto alinunuliwa na Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo ambavyo mashabiki pamoja na watu mbalimbali wanahisi baada tu ya kuona kwamba kitanda cha Hamisa Mobetto kinaelekeana vile vile na kitanda cha Zari the Boss Lady. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Hamisa alinunua yeye mwenyewe kile kitanda kwa sababu mara nyingi sana wanasema kwamba Hamisa anapenda kumwiga Zari the Boss Lady. Hayo ni mambo ambayo moja kwa moja yamepata kutrend sana moja kwa moja kupitia Instagram. Na hapo chini kuna nafasi utaandika komenti yako kuhusiana na jambo linaloendelea kwamba Hamisa Mobetto anamuiga Zari the Boss Lady. Kwanza kabisa kuongea Kiingereza, lakini kile kitanda ambacho alirekodi nacho video siku ya jana wanahisi kwamba anamuiga Zari the Boss Lady. Na hapo hapo kuna watu mbalimbali wakaanza kuongea maneno kwamba Diamond Platnumz anataka akiwa na Hamisa awe ana zile feeling ambazo anazipata kutoka kwa Zari the Boss Lady, hata mazingira ya chumba inabidi yao yanaelekeana na Zari the Boss Lady. Haya ndio mambo ambayo yamepata kuongelewa sana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Asante sana. Mimi ni Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Mwishoni ni mshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi yake na kutazama video hii. Asante sana.